Usichukulie poa.
Hii inaitwa hashtag usichukulie poa, na leo ni zamu ya twiga. Tuanzie kwenye shingo yake mzee wangu. Mimi naitwa Zungu. Urefu wa shingo na miguu ya twiga kunamfanya awe na moyo wenye uzito wa zaidi ya kilogramu 11. Wakati huo ukifananisha na binadamu ni mbali sana. Unajua moyo wa binadamu una uzito wa kilogramu 0.25. Hivyo kutokana na uzito huo kunafanya moyo wa twiga kuwa na nguvu nyingi ili aweze kusukuma damu na hewa ya oxygen nyingi ili iweze kufika umbali wa takriban mita 2 ubongo ulipo. Kwa hiyo twiga ana moyo mkubwa kwa sababu pia ana mwili mkubwa, na ile shingo yake inabidi moyo wake uwe mkubwa ili uweze kusukuma damu na sio kupenda. Kingine ambacho inabidi ufahamu ni kwamba kila twiga ana madoa yake yamepangika tofauti katikati kama ilivyo kwa alama za vidole kwa binadamu. Yani alama zako za vidole si hazifanani na mtu mwingine. Vivyo hivyo alama za vidotidoti vya twiga havifanani na twiga mwingine. Kila twiga anavyo vya kwake. Twiga pia ni mnyama anayelala kwa masaa machache zaidi, dakika 30 au ikiwa zaidi ni masaa 4. Yani twiga analala kwa dakika 30 ama zaidi ni masaa 4. Hivyo hufanya hivyo akiwa amesimama, na wakati mwingine hulala chini shingo ikiwa juu ya mwili. Pia ni mnyama anayetumia maisha yake akiwa amesimama, hasa muda mwingi akiwa anakula, ambapo kiasi cha chakula kwa siku ni sawa na kilogramu 34. Imepelekea hata wakati mwingine kuzaa akiwa amesimama. Na ndama huwa ni yule mtoto wa twiga, sawa bana, husimama baada ya nusu saa na baada ya masaa 10 hukimbia pamoja na mama yake. Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Kingine ambacho inabidi ufahamu ni kwamba twiga dume huwa na majike mengi, hivyo madume hulazimika kuingia kwenye ugomvi wakati wa kutafuta wake, na mara nyingi hutumia zaidi shingo kupigana, na wenye shingo ndefu na imara hupata majike mengi. Pia wakati huo huo dume hutambua jike ambaye yupo tayari kupandwa kwa kunusa haja ndogo ambayo hutoa harufu tofauti. Jike hukaa na ujauzito kwa muda wa siku 400 hadi 460, ambapo huja kuzaa ndama mmoja mwenye wastani wa urefu wa 1.7 mita, japokuwa mara chache inatokea kuzaa mapacha. Ichukue hiyo kwenye hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.